Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo, unaendelea vema, lakini pia ni buheri wa afya popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni haki yako kujulishwa kila tukio, kila burudani ama kila haja ya moyo ambao naamini hapa sasa nitakuwa nimetosheka kwa taarifa tofauti tofauti. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki video zetu. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Moja kati ya vitu ambavyo vili make headline sana wiki iliyopita ni ndoa ya pili ya Bwana Bugatti Haji Sunday Manara. Aliweka wazi juu ya kuoa mke mwingine tena wa pili mara baada ya ndoa yake moja ya awali kuvunjika. Hivyo sasa atakuwa na wake wawili ambao wamebaki nao mpaka sasa. Wengi walihisi mara baada ya hii ndoa sasa kunaweza kuwa na sintofahamu ama ugomvi kati yake yeye pamoja na mke wake wa kwanza. Wengi walitarajia hivyo, na of course walikuwa na maneno mengi sana kwa sababu mke aliyemuoa sasa ama huyu mke mdogo alikuwa ni mfanyakazi wake ama alikuwa msaidizi wake wa ndani. Alikuwa na msaidizi wake wa kazi za hapa na pale. Akaamua kumbless kwa kumuoa ili afanyike ama mfanye kuwa mke wake kabisa. Siku zimesogea na kukaibuka tena watu kukumbushia kwamba huyu alishawahi kuwa na mtoto pamoja na muandaaji mtayarishaji wa muziki nchini Tanzania Yogo Beats. Na katika uzinduzi wa album ya Ali Saleh Kiba Only One King iliyofanyika mwaka jana mwishoni mwa mwaka, alimtambulisha huyu kwamba ni miongoni mwa wanawake anaowapenda. Yeye ni mwanamke ambaye anampenda na mthamini, na anampenda kwa sababu amemzalia mtoto, ni mama mtoto wake, hivyo anajivunia kuwa na yeye na anampenda sana. Watu wengi wakawa wanainua ama wanaionyesha hiyo clip na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambayo baadaye mke wa Manara akaja kuijibia kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yake na Yogo, tayari alishakuwa kwenye mahusiano mengine na mpaka anaolewa na Bugatti alikuwa pia ameshaachana na mtu mwingine mbali na Yogo. So tayari alishakuwa na mahusiano ya wanaume wawili katika kipindi tangu ameachana na Yogo, amekuwa na mwanaume mwingine kabla hajaolewa kwa Bugatti. Sasa usiku wa kuamkia leo bwana Bugatti tena amechafua hali ya hewa huko mtandaoni. Ametawala tena social media na kupita kawaida, kwa sababu kwanza ameonekana akiwa pamoja na wake zake wote wawili, na mara baada ya kuonekana akiwa anapata nao dina, aliandika bonge moja la caption ambayo wow, watu wengi walipendezwa nayo na walimpongeza kwa kitu kikubwa alichokifanya. Bugatti aliandika hivi: siku kubwa sana kwangu na wake zangu wapendwa. Hii ni baada ya chakula cha pamoja usiku huu hapo kwenye hoteli ambayo akawa ameitaja. Akasema was super dinner, na sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugatti, Rubina binti Salum na Rushaina, tunawatakia usiku mwema. Mipicha picha na video nyingine kesho inshallah zitatoka. Huu ni ujumbe ambao aliuandika Haji Manara akionekana na picha tatu tofauti tofauti, akiwa na picha pamoja na wake zake, na hii ni siku chache tu mara baada ya kumnunulia zawadi ya gari mke wake wa kwanza kama kumuomba msamaha, na aliandika I'm sorry mara baada ya kuoa ama kumuolea mke mwingine. Si unajua ukewenza tena na mambo kadha wa kadha kama hivyo. Lakini tena baadaye akaonekana kutoka nao pamoja. Huenda kulikuwa na mazungumzo ya msingi kati yake yeye pamoja na wake zake, na akasema sasa tunaenda kujenga maisha. Kuposti si issue, issue ni comments ambazo zimetiririka katika peji hiyo. Mastaa kibao wamemiminika katika peji ya Haji Manara na kutoa Mawazo yao, pongezi zao, wengine na utani juu ya Haji kwa sababu ye mwenyewe ni mtu wa utani, mzee wa chupli chupli, anasema hapendi mambo ya chupli chupli na stuff kama hizo. So na yeye pia alitaniwa vile vile, watu kibao walishuka na comments, kwa mfano akiwemo Ommy Dimpoz amesema kuna watu wataona kumbe inawezekana, basi wataiga kuoa wake wawili kama wewe. Lazima tutegemee talaka nyingi mwezi huu. Nachokukubali mganga wako kila asubuhi anaamka na muamala. Akamtania kwamba ina maana mganga wake ambaye anamfanya wake zake wasiondoke ama wasikimbie, muda mwingi anamlinda kwa kumtumia miamala ya hapa na pale. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, tunafahamu naye anajiassociate sana na vijana. Yeye pia aliandika kwamba next dinner najialika mwenyewe. Mambo gani haya ya kupigana kanzu watu wazima? Aunty Ezekiel akaonyesha kopa kopa pale na watu wengine kadha wa kadha. Edo Kumwembe na akatia utani akasema hao washakuwa wake, tumekubali, haya tafuta msaidizi basi. Mwingine anasema moja kati ya vitu ambavyo umevifanya, wakasema waganga wengi ni matapeli, ila mganga wako sio tapeli hata kidogo. Juma Lokole anamwambia asante Mswati, wengine kina Esha Buhat, Mahadi Raha, mashallah, Mwaisa Mtumbadi akasema ngoja tuchukue notes Mwaisa, maana umefaulu kwa kiwango kikubwa sana. Faidha Ali anasema maisha ni akili sio hisia, nimechelewa sana kujua, na hongereni wote watatu. Of course ni pongezi ambayo kwa namna moja ama nyingine zimemiminika kwa Haji Sunday Manara mara baada ya kuonekana sasa karejesha amani katika familia yake ambayo wengi huenda walihisi haitowezekana ama itamgharimu kuja kuirejesha. Tunafahamu kwamba kuishi na wanawake kikubwa ni akili. Wengi tunaambiwa hivyo kwamba kuishi na mwanamke unahitaji akili kubwa sana na ya ziada. Lakini Bugatti amekuja kututhibitishia kwamba si lazima uwe na akili nyingi ndio uweze kuishi na mwanamke. Mwanamke unaweza ukaishi naye hata ukiwa na akili ya kawaida na maisha yakaenda vile vile. So tuende mbele turudi nyuma, Bugatti anastahili pongezi kubwa sana ambayo si kwa upande wa sisi pekee yetu bali hata jamii nzima. Nadhani nakuja kwenda kumtambua kama ni miongoni mwa watu ambao wanastaha, kwa sababu alisema hapendi kuzini na anawasitirisha dada zetu kwa kuwapa heshima, kwa sababu kwenye masuala ya kiimani kwa Wakristo, Mkristo anatakiwa kuwa ama anashauriwa kuwa na mke mmoja, na ndo tafsiri ya ndoa ya Kikristo kwamba ni mke na mume. Lakini kwenye tafsiri ya ndoa ya Kiislamu ni mume na wake, ambao wanasema unaweza ukaoa mpaka wake wanne, inategemeana na uwezo wako wa kuwatunza, lakini pia kusiwe na upendeleo wala wewe mwanaume usiwe chanzo cha magomvi kwa wake zako. Ni moja kati ya vitu ambavyo Manara anazingatia dini, ni mtoto wa Kiislamu huyu, hivyo anapita kwenye dini mule mule, japo kupitia ndoa yake amekuja kutoboa siri nyingi sana ambazo watu wengi tulikuwa tuzifahamu. Kwa mfano kwamba Chibu tayari ashakuwa na wanawake wawili ambao ana date nao serious, lakini pia kwa Maulidi Kitenge alimtania kwamba ana vyuma vinne mpaka saizi. Kwa ni mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, una kipi cha kumwambia Haji Sunday Manara? Maana kweli yameibuka mapya kweli kweli, wengi hatukutegemea, na amechafua hali ya hewa kisawasawa kwa sababu topic kubwa ni yeye mwenyewe. Acha comment yako, lakini pia unamwambia nini Haji Sunday Manara pamoja na wake zake wote wawili? Acha comment hapo, pia tutajivunia kuona comment yako. Hatua TV with you everywhere.